Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana na mwenzake wa Kisumu Profesa Anyang’ Nyong'o wanasema kuwa mapendekezo yaliyoko kwenye ripoti ya BBI yataboresha uchumi na kuwafaidi wananchi. Magavana hao wanasema kuwa mapendekezo ya BBI ndiyo suluhu ya umaskini kwa sababu ya kuongezwa kwa mgao wa kaunti na pia kumaliza ufisadi.
Kanisa lote la Kristo tusaidie kuambia wanasiasa, watu wote wa Kenya kwamba tukiwa na true unity jinsi tumeambiwa katika sermon hiyo, pia itatusaidia sana. Kwa hivyo hii mambo ya BBI na nini, kanisa ingie ndani ndio izungumzie sana sana watu wa siasa, ndio sisi sote tupate njia nzuri ya kuendeleza nchi yetu.
Kila mmoja hapa kanisani anajua vita yetu na chuki ni kusema watu wengine wanakula sana, wako na mali sana kushinda wale wengine, na waona hiyo kupitia kwa uongozi. Ndivyo tunasema, na mimi ni mmoja. I'm talking about what they came up with, Building Bridges Initiative, so that we can bring Kenyans together, so that we can reduce at least poverty levels, get more resources at the county levels, because we have been getting 15%, and we are saying that we can get 35 to 45%.
The nation was going nowhere with one president appealing to the hearts of the people and one president controlling the central bank. And therefore it was necessary for them to be courage, to have courage and make a decision that will change the course of time. We must bring our leaders together and our people together and tread the path of democracy, the path of unity, the path of love, the path of caring for each other's problem.
Mimi pia niko kwa hiyo timu ya BBI. BBI imetuleta pamoja. Nataka watu wa Kitui, hiyo BBI iko kila kitu, na kama tutapiga kura ya maoni, ningemuomba tu sisi tuwe pamoja, kwa sababu kule Kakamega, Western yote iko katika BBI.